Ili uweze kutengeneza pesa nyingi na kirahisi, unapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia kipaji au uwezo ulionao. Na kila mtu kwenye maisha ana kipaji au ana uwezo fulani. Kila mtu kwenye maisha ana eneo lake la kutawala na kujidai. Kama ambavyo wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye siasa kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye mziki, wengine ni kwenye filamu, wengine ni kwenye ujasiriamali kama Mohamed Dewji. Na wewe una eneo lako la kutawala na kujidai. Kama ambavyo mimi eneo langu la kutawala na kujidai ni eneo la kuelimisha watu masuala ya fedha. Kuna wewe una eneo lako la kutawala na kujidai. Moja kati ya sababu ya kwa nini watu wengi wanatumia nguvu nyingi, wanatumia fedha nyingi kufanya kazi zao, lakini wanapata matokeo kidogo, wanapata mauzo kidogo, ni kwa sababu wanafanya kazi kinyume na uwezo walionao. Kwa hiyo lazima ufanye kazi sawa sawa na uwezo ulionao ili uweze kutumia nguvu kidogo, muda kidogo, na uweze kupata matokeo makubwa. Sasa katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza jinsi ya kugundua kipaji chako. Somo letu la leo ni hatua 4 za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Nitakuelekeza jinsi gani unapaswa kutambua kipaji chako. Nitaenda kukuelekeza mambo gani au hatua zipi uzifuate ili uweze kukifanya kipaji chako kuwa biashara na uwazi kutengeneza pesa kama ambavyo na mimi na mamilioni ya watu wanatengeneza pesa kupitia kipaji chetu. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndio kwa mara ya kwanza unanitazama au kunifuatilia, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana bwana. Sasa kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza hatua 4 za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Kama haujakigundua usijali. Kuna dhana potofu kubwa mbili kuhusiana na kipaji. Dhana potofu ya kwanza, kuna watu wanaamini kwamba sio kila mtu ana kipaji. Naomba uelewe kwamba sio kwa sababu haujakigundua kipaji chako ukadhani ndo hauna. Kila mtu kwenye maisha ana kipaji. Kila mtu kwenye maisha ana uwezo. Mungu alivyokuleta duniani aliona kuna changamoto ipo. Changamoto ndo kusudi la maisha yako, na akakupa kipaji cha kukuwezesha wewe kutatua changamoto hiyo. Kipaji ni uwezo wa tofauti alionao mtu unaomwezesha kuweza kufanya mambo makubwa kirahisi. Kwa hiyo kama hauna kipaji hautaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha, hautaweza kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia. Kwa lazima ugundue kipaji chako. Na kipaji sio kuimba, sio kuigiza peke yake au kuchora. Kipaji ni kitu chochote ambacho unaweza ukafanya vizuri kuliko watu wengine. Hicho ndo kipaji. Kwa kama unaweza kupika vizuri kuliko watu wengine, hicho ni kipaji chako cha mapishi. Unataka ufanye biashara zinazohusiana na mapishi, biashara za hoteli, biashara za mgahawa. Kama una kipaji cha kuchora, unataka kufanya biashara za uchoraji, ufanye masuala ya graphics design, kama hivyo. Kama una kipaji cha kuimba vivyo hivyo, sio lazima uwe ni mwimbaji, unaweza ukawa ni producer, unaweza ukawa ni mpiga wa vyombo vya muziki na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kipaji sio kuimba na kuigiza au kuongoza peke yake. Inaweza kuwa ni kipaji mwingine cha usafi, mwingine anaweza kufanya usafi kuliko watu wengine, unataka ufungue kampuni ya usafi. Kwa hiyo vipaji viko vingi sana duniani. Kwa hiyo acha dhana potofu kwamba wewe hauna kipaji. Kila mtu ana kipaji, kila mtu ana uwezo, kila mtu ni genius. Albert Einstein aliwahi kusema kila mtu ni genius. Kama utamhukumu samaki kwa uwezo wa kupanda mti, ataishi maisha yake yote akijiona ni mjinga. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu ana eneo ambalo yuko bora na kila mtu ana eneo ambalo yeye hayuko vizuri. Kama mimi ni kufundisha watu elimu ya fedha pamoja na biashara, ndio eneo langu bora. Wewe eneo lako ni bora ni lipi? Kwa sababu kila mtu ana eneo lake ambalo ni bora. So leo nitaenda kukufundisha hatua 4 za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Moja kwa moja twende kwenye hatua yetu ya kwanza. Hatua ya kwanza kutengeneza pesa kupitia kipaji chako ni hatua ya kugundua kipaji chako. Kama nilivyokuambia hapo, kila mtu ana kipaji. Sio kwa sababu haujakigundua kipaji chako kadhani hauna. Kila mtu ana eneo lake la kutawala na kujidai. Kila mtu ana eneo lake alilo bora. Kila mtu ni genius kwenye eneo fulani. Professor Howard Gardner ameandika kitabu kinaitwa Frames of Mind, Theory of Multiple Intelligence. Yaani kitabu kinaelezea nadharia ya akili ya uwezo tofauti. Profesa kutoka chuo kikuu cha Harvard anasema kwamba kwenye maisha kila mtu ni genius, ana aina moja au mbili za ugenius. Ila shule inatambua aina mbili tu za ugenius. Ndio maana mtu kwenye shule anaweza akafeli, lakini kwenye maisha akatoboa, akafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu sio kwamba alikuwa hana akili, sio kwamba alikuwa sio genius. Alikuwa genius, ila ugenius wake haukupimwa shuleni. Unakuta mtu ni genius kwenye masuala ya musical intelligence, ana musical intelligence, au unakuta mtu mwingine ni naturalist intelligence, lakini ni mtu wa nature, wa masuala ya mazingira, bustani, kilimo, lakini unakuta shule inapima tu ule uwezo wa kutunza kumbukumbu na uwezo wa kimahesabu, logical mathematical intelligence. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu ana kipaji.
Sasa kuna njia nyingi za kugundua au kutambua kipaji chako. Njia ya kwanza kugundua kipaji chako ni kuangalia passion, vitu unavyovipenda. Passion ni vitu unavyopenda kuvifanya. Passion yako iko kwenye vitu unavyopenda kuvisikiliza, vitu unavyovipenda kuvitazama, vitu unavyovipenda kuvifanya. Ukifanya unajisikia la, kipaji chako kiko huko. Vitu unavyopenda kuvifuatilia, aina ya watu unaowapenda kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Kwa kipaji chako, ili ugundue kipaji chako lazima ujue wewe unapendaga nini. Kila mtu ana vitu anavyopenda kuvifanya, kila mtu ana vitu anavyopenda kuvisikiliza, kila mtu ana vitu anavyopenda kuvitazama au kuvifuatilia. Kwa hiyo kama unapenda sana mziki, inawezekana unatakiwa either uwe mwimbaji au unatakiwa uwe producer au unatakiwa uwe ni mpiga vyombo vya mziki. Kama unapenda sana chakula, unapenda sana mapishi, unatakiwa uwe either ufungue mgahawa wako, ufungue kampuni ya catering ya vyakula au unatakiwa ufungue hoteli. Kama unapenda sana watoto, ina maana ni kipaji hicho cha masuala ya watoto, kwa unatakiwa ufungue labda daycare, uuze vifaa vya watoto, yani ufanye biashara zinazoendana na vitu unavyovipenda. Kwa kwenye maisha, angalia, unaweza kutambua kipaji chako kuangalia vitu unavyovipenda, passion yako, vitu unavyopenda kuvisikiliza, kuvitazama, kuvifuatilia au unavyovipenda kuvifanya. So hiyo ni njia ya kwanza kugundua kipaji chako. Njia ya pili ya kutambua kipaji chako ni kwa kuangalia, kwa kutafakari. Hebu tafakari, ni kitu gani ambacho una uwezo wa kukifanya muda mrefu bila kuchoka? Kuna mwingine anaweza kafanya kitu kimoja muda mrefu hata hachoki kirahisi. Kipaji chako kiko huko. Tafakari ni vitu gani ambavyo watu wanakusifia sana. Ukikifanya wanafurahishwa, wanatamani wewe tu uendelee kufanya. Ni kitu gani hicho ambacho watu wanapendezwa wewe ukiwa unaendelea kukifanya? Tafakari. Lakini tafakari pia ni kitu gani ambacho ulikuwa unapenda kukifanya wakati uko mdogo. Huenda hicho kilikuwa ni kipaji chako ila ulikuwa hujui. Tafakari. Kwa utafakari vitu hivyo. Kwa unaweza ukatambua kipaji chako kwa kutafakari pia. Changamoto ya watu wengi hawajawahi kuongea na wao. Lazima uwe unafanya inner conversation. Lazima uwe unatafakari, uwe unakaa kuna muda unafikiri hivi ni kitu gani kwenye maisha yangu ninaweza kufanya vizuri kuliko watu wengine. Kuna jamaa mmoja anaitwa Colonel Sanders alianzisha migahawa ya KFC, migahawa ya pili kwa ukubwa duniani. Hata hapa Tanzania ipo migahawa yake ya KFC. Huyu jamaa alivyostaafu, alistaafu akiwa maskini. Akakaa chini, lakini siku moja akauliza, hivi ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya vizuri kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu? Akagundua ni kupika. Kwa hiyo jamaa aliamua kufanya biashara ya mapishi, akaanza kupika pika kuku hizo nini, kwa sababu ndio kitu alichokuwa anakiweza. Kwa hiyo na wewe utafakari ni kitu gani unachoweza. Tenga muda kuumiza kichwa, ni kitu gani ambacho mimi nikikifanya nitatumia nguvu kidogo, muda kidogo, lakini nitapata matokeo makubwa. Kipaji chako utakigundua kwa kutafakari. Kama hauna muda wa kuongea na wewe, hauwezi ukagundua kipaji kwenye maisha yako. So hizo ndo njia mbili za kugundua kipaji chako. Angalia vitu unavyovipenda, lakini uwe na muda wa kutafakari vitu unavyohisi unaweza kuliko watu wengine, vitu ambavyo watu wanakusifia ukifanya wanasema wewe bwana unaweza sana kitu fulani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako ni hatua ya kugundua kipaji chako, na nimekupa njia mbili za kugundua kipaji chako. Unaweza ukagundua njia zingine zaidi za kugundua kipaji chako kupitia kitabu changu hiki cha Nguvu ya Kujua. Kitabu kitakueleza kwa kirefu sana kuhusiana na mambo ya kugundua kipaji chako. So hatua ya pili ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako ni kukinoa kipaji chako. Kuna watu wamefanya kosa, wameonyesha kipaji chao kabla hawajakinoa. Matokeo yake ni kwamba watu wamewaona kama hawana kipaji. Yesu, una kipaji cha kufundisha watu. Umekinoa ipasavyo. Usionyeshe kipaji chako kabla hujakinoa. Watu wataona hauna uwezo, mwisho wa siku hawatakupa nafasi. Usionyeshe kipaji chako cha kuimba kabla hujafanya mazoezi ya kutosha. Usikubali kuonyesha kipaji chako cha kuigiza kabla haujajiandaa. Ukionyesha kipaji chako kwenye hii hatua ya pili, wakati ulitakiwa ukinoe wewe unakionyesha, watu wataona hauna kipaji, wataamua kuwapa nafasi watu wengine, wataamua kuwaita watu wengine kufanya kuonyesha uwezo wao badala yako. Sisi tunaelewana eh? Kwa hatua ya pili ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako ni kukinoa. Kunoa kipaji chako. Kama ni mwimbaji, fanya mazoezi ya uimbaji, jifunze mambo mengi kuhusu uimbaji. Sisi tumeelewana? Kama ni mwigizaji, vivyo hivyo, jifunze mambo mengi kuhusu uigizaji. Kinoe, fanya practice za kutosha. Sisi tumeelewana eh? Lakini kuna vipaji vingi vinanolewa katika namna ya kutafuta maarifa na ujuzi katika kile unachokifanya. Sisi tumeelewana eh? Lakini pia vipaji vingi vinanolewa kwa kufanya practice. Kama ni kuimba, fanya mazoezi ya sauti. Kama ni kuigiza, fanya mazoezi ya kuigiza, kubadili hisia mbalimbali. Ukiwa na huzuni unaonekaneje? Fanya mazoezi ya mbele ya kamera. Ndio huo ndo kunoa kipaji chako, kwa sababu kuna vipaji ili kuonyeshwa vinahitaji kamera, kama kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo kama vinahitaji kamera, jifunze kuwa mbele ya kamera, uzoee, ili siku utakapopata nafasi ya kuonyesha uwezo wako uonyeshe ipasavyo.
Kwa hatua ya kwanza kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, nimekwambia gundua kipaji chako. Hatua ya pili, noa. Noa, tafuta maarifa na ujuzi wote unaohitajika. Kama wewe ni kiongozi, kinoe kipaji chako cha uongozi kwa kusoma, kutafuta leadership skills, kama communication skills, public speaking skills. Hivyo ndo namna unavyoweza kunoa kipaji chako. Sisi tumeelewana hapo? So hiyo ilikuwa ni hatua ya pili ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, noa kipaji chako. Hatua ya tatu sasa, onyesha kipaji chako. Baada ya hatua ya kwanza umegundua kipaji chako, hatua ya pili umenoa kipaji chako. Sasa anza kutafuta majukwaa ya kuonyesha kipaji chako. Unaweza ukaonyesha wapi kipaji chako? Unaweza kuonyesha kipaji chako kwenye matamasha. Kama ni mwimbaji, tafuta nafasi ya kuimba, kuonyesha uwezo wako wa kuimba. Kama ni mwigizaji, tafuta nafasi ya kufanya zile film, zile short film. Anza na taratibu na short film. Hapa unatakiwa uonyeshe kipaji chako. Unaweza kuonyesha kwenye vyombo vya habari, radio, TV, online TV pia unaweza kuonyesha kipaji chako. Jambo la muhimu sana kwenye hatua hii ya tatu ya kuonyesha kipaji chako, usitake kulipwa pesa wakati wa kuonyesha kipaji chako. Unaonyesha kipaji chako ili watu watambue kwamba una uwezo, watambue thamani ya kipaji chako, watambue thamani ya kitu ulichobeba. Sasa ukitaka watu wakulipe wakati hawajaiona thamani, hautapata nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Na watu wasipokiona kipaji chako hawatalipia pesa. Kwa hiyo hapa siri ni kwamba ili upate pesa lazima watu waone kipaji chako, na ili watu waone kipaji chako uwe tayari kukionyesha bure. Usitake kulipwa pesa katika hatua ya tatu ya kuonyesha kipaji chako. Kuna vijana wana kipaji kizuri sana cha kuigiza, lakini wanaitwa kufanya filamu, wana demand pesa kubwa, wanataka pesa kubwa, wakati watu hawajaona thamani yao. Kwa mwisho wa siku wanaachwa, wanabaki tu, miaka inaenda. Kuna wengine wana kipaji cha kuimba, wana demand pesa nyingi. Kuna wengine wana kipaji cha kuongoza, kuna wengine wana kipaji cha kama mimi cha kufundisha. Kwa mwanzoni utahitajika kufundisha bure ili baadaye ufundishe kwa pesa. Kama mimi nimefundisha sana bure sana kwenye magrupu ya WhatsApp, nimefundisha kuna vikundi, taasisi mbalimbali, NGO, nimefundisha bure. Nilikuwa nafanya hivi ili kuonyesha uwezo wangu. Walipouona uwezo wangu, waliponihitaji kwa vya kutosha, sasa ndo nikaanza kuwachaji hela. Na hapa ndo tunakuja kwenye hatua ya nne ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, ni sasa kifanye kipaji chako kuwa biashara au tunasema tengeneza pesa kupitia kipaji chako. Kwa kwenye hii hatua ya nne ni kwamba baada ya kukionyesha kipaji chako, watu wengi wameanza kukuhitaji kama mwalimu, watu wengi wameanza kuhitaji ukaimbe kwenye majukwaa yao, watu wengi wameanza kuhitaji kama mwigizaji ukaigize kwenye filamu zao, kwenye tamthilia zao. Sasa ukiona watu wengi wanakuhitaji, hapo ndo unaweza ukaanza kuwachaji pesa kutokana na kipaji chako. Swali la msingi sasa ni wakati gani unapaswa kuanza kuwachaji watu pesa kutokana na kipaji chako? Ni ule wakati ambao watu wawili watatu wanakuita ndani ya siku moja uweze ukawafundishe, au kampuni mbili au tatu zinakuita katika wakati mmoja kwenda kuwasaidia. Pale ndo wakati ambao unatakiwa uchaji pesa. Ikiwa hakuna mtu anayekuita, wanaokuita kwa mara moja kwenda kuonyesha kipaji chako, basi huu ni wakati ambao ina maana wewe kipaji chako bado hakijaonekana, thamani yake bado haijaonekana, kwa unatakiwa uendelee kufanya bure mpaka pale ambapo watu wataanza kukuita mara kwa mara ndio uanze kuwachaji pesa. Kwa hiyo katika siku ya leo nilikuwa nakuelekeza hatua kubwa nne za kutengeneza pesa kupitia kipaji chako. Nimekwambia hatua ya kwanza, gundua kipaji chako, na nikakwambia kila mtu ana kipaji, sio kwa sababu haujakigundua kipaji chako kadhani hauna. Hatua ya pili ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, nimekwambia noa kipaji chako. Usionyeshe kipaji chako kabla haujakinoa, watu watahisi hauna kipaji. Hatua ya tatu ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, nimekwambia onyesha kipaji chako, na onyesha kipaji chako na mpaka wakati ambao watu watakuhitaji mara kwa mara ndipo uanze kuwachaji pesa. Hatua ya nne ya kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, nimekwambia kifanye kipaji chako kuwa biashara na jenga brand ili uhitajike na wengi, uweze kutengeneza pesa nyingi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Ili uweze kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, na kushauri soma kitabu changu hichi cha Nguvu ya Kujua. Kitabu kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha. Humu utajifunza nini maana ya kipaji. Humu pia utajifunza jinsi ya kutambua ujiniazi wako. Nimeeleza pia aina 8 za ujinias kama zilivyoelezwa na Profesa Howard Gardner kutoka Chuo Kikuu cha Harvard. Pia humu utajifunza hatua hizi nilizozieleza leo, humu utajifunza kwa kirefu zaidi jinsi ya kutengeneza pesa kupitia kipaji au uwezo ulionao. Kitabu hiki ni shilingi 20,000. Lakini pia nina vitabu vingine. Nina kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Hiki kitabu kitakusaidia ujue ni kwa namna gani unaweza ukaanza biashara itakayokwenda kufanikiwa na sio mwisho wa siku ukajikuta unaenda kupoteza mtaji. Kila kitabu changu kimoja ni shilingi 20,000. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukapata vitabu hivi. Kupata kitabu hivi, tafadhali wasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Nifuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, Facebook Victor Mwambene. Asante sana. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana, hadi wakati mwingine.